Chana watu wanasema, unajua wewe jamaa unasikilizika, yani wa audible, wazungu wanasema audible,
Mm.
Mhm.
Mm.
Yeah.
una ile audibility,
Oh yeah.
Mm.
Okay.
sauti yako inasikika vizuri pia
Na haichoshi.
Okay.
Kwa hiyo wakasema sauti kama hizo kina Professor J wale wanazitumia
Yes.
Mm.
kusimulia kwa sababu wanasikika vizuri, wanaeleweka.
Mm.
Sasa na wewe
Mm.
Mm.
ukifanya namna za masimulizi
Mm.
Mm.
unaweza ukapenya zaidi kwa sababu watu wanakusikia. Unajua masimulizi yananoga kama unasikika vizuri.
Yeah,
Mm.
Okay.
definitely.
Kwa hiyo nikasema basi ngoja nianze kufanya hivyo, na kweli nikawa na create stories, naandika, nasimulia, watu wanasema oh, umeona sasa, umeona sasa,
Mm.
Mm.
umeona. Mwisho wa siku ikawa ndio njia yangu
Mm. Mm. Okay.
Oh yeah, so
sasa, yani
Official.
sauti yako ndio ilipelekea kufanya wewe ufanye telling stories.
hicho cha masimulizi, yes. Lakini ningekuwa tu mchanaji kama tu wanavyochana wengi.
Mm.
Oh yeah, speaking of Kikosi Kazi,
Okay.
Ndio.
imekuwa ni muda mrefu sana umepita Kikosi Kazi haisikiki. Kikundi hichi kimevunjika au?
Ni kweli. Hivi ninavyoongea sasa hivi hapa kuna message imeingia mchana hivi.
Mhm.
Oh,
Yes.
Ngapi hapo?
Mm.
Watu wengi sana hivi vitu wanakuwa wakijiuliza sana au wakiniuliza pia kuhusiana na Kikosi Kazi.
Exclusive. Mhm. Yes. Mm.
Kikosi Kazi by the way tunafanya kazi sana na director anaitwa Adam Juma.
okay.
Yeah.
Okay.
Yes, na producer ambaye tunafanya naye kazi sana anaitwa Kita.
Kita.
Okay.
Okay.
Yuko pale Pro 24.
Mm.
Oh yeah, hapa Sinza hapa,
Mhm.
Sinza hapa, yeah.
right? Okay.
Mhm.
Sasa leo wakati tuko kwenye niko tu mitandaoni nikaona imeingia message kutoka kwa Adam kwenye group la Kikosi Kazi.
Mm.
Oh yeah.
Mhm.
Adam yeye alianza tukisema oya, anasema oya tuliamshe wana.
Mm.
We.
Wana tuliamshe.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kila mmoja akasema yes, time sasa imefika tuanze na nini na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo tukasema tukutane kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kazi inaweza kutoka sasa hivi,
Okay.
Mm.
Mm.
lakini kwa bahati mbaya Nikki na One hawako Dar es Salaam.
Oh yeah.
Okay.
One yuko Arusha, Nikki yuko Mbeya.
Oh.
Kwa hiyo Nikki akaomba tuifanye next week. Kwa hiyo niwaambie watu kwa Kikosi Kazi ilikuwa inaendelea na mipango,
Mm.
Oh yeah.
Mm.
lakini tu ilikuwa imesimama kikazi kwa sababu kila mtu alikuwa yuko kwenye mambo yake.
Ana shughuli zake.
Yes,
Okay.
Okay.
Adam mwenyewe alikuwa yuko into movies, into films. Kwa hiyo
Oh yeah.
Okay.
tulimwacha, unaona yuko kwenye mafilamu sana.
Definitely.
Yeah.
Tukamwacha naye afanye kazi zake. Mimi nikawa nafanya mavideo na madirector wengine kama kina Long,
Yeah.
Mm.
na nani kina Mo, hivyo hivyo Nikki naye na madirector yake kama wale kina Bakamaza yule tunamuita Black X
Mm.
Definitely.
Mm.
na watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukutana as Kikosi Kazi, director wetu ni Adam Juma.
Oh yeah. So
Mm.
So watu wakae karibu, wakae mkao wa
Kikosi Kazi.
Attention kabisa, Kikosi Kazi
kula sana kwa sababu anytime
Mapumziko yameisha.
back in business.
mambo yanakuja tena.
Yeah, tunarudi biasharani.
Mm. Okay.
Okay.
Naam.
Yeah.
Mimi natamani kujua kwanza ulianza mziki mwaka gani, yani ile actively kabisa umeanza official sasa?
Mhm.
Official ni 2010.
2010.
2010, alafu mimi nilikuwa na bahati sana. Sijui kwa nini mimi nakuaga na bahati kwenye muziki. Mimi ndio maana watu wakisema, nikisikia watu wanasema mimi kwenye muziki unajua nimehustle, nimefanyaje?
Yes.
Mm.
Mimi siwezi kusema hivyo, nitakuwa muongo.
Mm.
Mimi kwa sababu the first time tu mimi naingia studio
Mm.
Mhm.
ilikuwa naingia kwa wimbo wa mtu. Yaani mimi nilikuwa siko tayari kwa sababu nilikuwa niko form 3 wakati huo.
Okay.
Okay.
Nikamwambia jamaa mpaka nimalize form 4 siwezi kufanya muziki sasa. Ila sasa ukichana mtaani watu wanaambiana, oh, yule noma, yule noma.
Mm.
Eh, ndio.
Mkali hatari.
Jamaa, yeye alikuwa asha record muziki yake ya kuimba, akanifuata akaniambia, wewe mimi naomba unifanyie verse. Nikamwambia mimi bado kwanza.
Mm.
Naomba, naomba. Mwisho wa siku ikabidi nimkubalie kwa sababu ni mshikaji.
Mm.
Mhm.
Kwa siku naenda kuingiza ile verse studio, kwanza niliingiza one take, kitu
Oh yeah.
Mm.
ambacho walishangaa.
Okay, sio kawaida.
Sikuwahi kuingia studio, mara nyingi watu wasikia hapo umeenda off beat, hebu rudia tena nini nini,
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
umekosea fanye. Mimi nilifanya tu one take. Yaani ti, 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 nilipomaliza nimemaliza. Producer akanigeukia akasema, unataka kusema wewe ni mara ya kwanza unarekodi?
Mm.
Nikamwambia mara ya kwanza. Ah, hapana bwana.
We.
Mm.
Kwa producer akasema, I say mimi ningekuwa nafanya kazi na wewe,
Ah ah.
Na.
Ah.
wiki tuna album.
I
Hatari.
Ushaona? Then after
Okay.
Yes.
hapo
Mm.
Uh-huh.
wakati sasa nishafanya hiyo nikaachana nao, nikawa naendelea na shule. Nikiwa
Mm.
Mm.
kidato cha 5 nikakutana na mshikaji wangu ambaye tulisoma O level ambaye alikuwa akiona na vichana.
Mm.
Yes.
Mm.
Akaniambia, oya, na mshikaji wangu anaitwa Nash MC, nadhani mnamfahamu.
Okay.
Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
Nash bwana, nishampelekea marapa kibao, anasema anataka rapa wa kufanya naye muziki, yani wa kuwa naye pamoja, kujiattach, kufanya kazi pamoja.
Mm.
Okay.
Kila anayempelekea anasema huyu mbovu, huyu hafai, huyu hawezi, huyu. Sasa nikawa nakutafuta wewe sikupata. Sasa kwa sababu tumekutana, alikuja kwenye graduation ya washikaji zangu, ndo tukakutana pale shule
Mm.
Mm.
Yeah.
Benjamin Mkapa hapo ndio nasoma advance.
Okay.
Yeah.
Nikamwambia basi poa, nipe namba yako tutakutana naye jamaa, tutaona nafanyaje.
Mm.
Kwa hiyo the time nakutana na Nash, ameweka beat pale kwao Temeke,
Mhm.
Yeah.
Mm.
nikaanza kuchana verse ya kwanza. Yaani imeishia mstari kama wa 12 tu.
Mm.
Akazima redio hapo, akasema jamaa aitwa Eddie, akamwambia Eddie, huyu ndo nilikuwa namtafuta.
We. Ay, ay, ay.
Yeah, yeah.
Hey, ni hatari sana.
Yeah. Msikilizaji.
Your Big Bros Online Radio, tuko naye hapa ni P Mawenge, right?
Mawenge.
Yeah.
As you know the guy, right?
Yes.
He's the hottest guy in town, in city, right?
Kiwalani Kid.
Mimi napenda ile kitu ya bam bam.
Bomb Breeze. Bomb Breeze.
Bomb